Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Tukio la kwanza, tukio la pili. Kwa sababu wale watu wote walihusika na yale mashambulizi kwa Trump walikuwa ni wazungu wote. Hakuna tafsiri wala hakuna media ilisema lile lilikuwa tukio la kigaidi. Tukio la kigaidi hakuna. Lakini kungekuwa na jina ambalo linatokana na Mashariki ya Kati, ile haraka haraka tafsiri ingetafsirika kuwa lile tukio la ugaidi. Kwa unarudi kwenye tukio la ugaidi kuwa kuna watu walisha walebo, haijalishi wewe una haki huna haki, lakini kiwa tu wewe ni mtu unatoka asili fulani, wewe utakuwa ni gaidi. Kwa hiyo unarudi kwenye ile nadharia ambayo amekuwa aliwahi kuizungumza rais wa Burkina Faso, kipenzi cha Waafrika, Ibrahim Traore. Traore aliposema kuwa hawa wazungu walisha tu brainwash, yani walishachafua akili zetu kutuaminisha kuwa vitu fulani kuwa ni viko hivyo. Anasema angalia kuanzia filamu zao wanazozitengeneza. Yani na sisi tulishaingizwa kwenye, unajua toka tunakuwa tukitazama filamu, ukiona anakuambia we angalia wasambaza mihadarati, yani wauzaji wanaowekwa katika filamu kuwa wauzaji wa mihadarati katika filamu wanawekwa, watawekwa wa Latin America au watawekwa wa Afrika. Hawa ndio wasambazaji wa madawa kulevya, wafanya biashara ya magenge. Katili kwenye anayeratibu hiyo shughuli atawekwa mtu kutoka Ulaya Mashariki, Warusi ndio wataonekana vile. Lakini kama wanataka mtu aonekane kuwa ni gaidi, atatafutwa Mwarabu, atavalishwa na lemba, atavalishwa na kila kitu, aonekane hao wanatoka Waarabu. Halafu yule mtu muokoaji, yani kuwa yule ambaye anatekeleza haki na kuzingatia kila kitu, watasimama wao wazungu ndio wana, yani kuanzia filamu zao walishatuandaa kuwa hivyo. Kwa hiyo hata wewe unapotazama filamu tu, kuna sura ikikuijia tu katika ile filamu unasema yes, huyu ndio katili kwenye hii filamu, huyu ndio mfanya magendo, huyu ndio muuaji na huyu ndio muokozi. Yani unaelewa. Kwa hiyo walianza zamani kututengeneza kuwa tuamini kuwa vitu fulani viko hivyo. Nitakwambia mfano. Rais George Bush mdogo, Obama. Baada ya Obama alikuja nani? Alikuja huyu bwana Trump. Ukirudi nyuma kidogo utamkuta Bill Clinton, yeah? Yani unamkuta Bill Clinton, Barack Obama, yes, unamchukua Barack Obama, unamchukua na ni watatu tu. Yani nataka kuchukua marais watatu tu wa Marekani kutoka kwa Bill Clinton, George Bush na Barack na Obama. Marais watatu wameinvade nchi tisa, yani wamevamia nchi tisa duniani, na nchi zote asilimia 99 ya nchi zote hizo zinakaliwa zaidi na jamii ya Waislamu. Nchi zote hizo ima ni za Kiarabu kwa Mashariki ya Kati na kusudia. Yani hizi nchi nyingi za Mashariki ya Kiasili, Mashariki ya Kati ni eneo ambalo linakaliwa zaidi na dini ya Kiislamu, watu wa Islam. Japo kuna mchanganyiko wa dini, lakini kwa kiwango kidogo kiasi ukilinganisha na nchi zingine. Kwa hawa wamegusa nchi tisa. Katika hizi nchi tisa wameua mamilioni ya watu, mamilioni ya raia. Iraki peke yake vifo vilikuwa 500,000. Iraki peke yake vifo vilikuwa zaidi ya 500,000 Iraki. Sikuambii kilichotokea miaka 20 Afghanistan. Sikuambii kimechotokea na kutokea Yemen kwa miaka mingi. Watu wangapi waliuawa Libya? Na nini kilitokea Syria? Na yale ambayo yalitokea Lebanoni na baadhi ya nchi zingine ambazo hawa yani walivamia nchi tisa, wamezishambulia katika kipindi chao kwa jumla, wameua mamilioni ya watu. Lakini watu hawa wote hakuna hata mmoja yani anashtaka la aina yoyote, iwe kwenye ICC, ICJ au mahakama yoyote, na wala hakuna mtu ambaye amewahi kuwa lebo kuwa hawa ni magaidi. Walichokuwa nakifanya ni ugaidi. Hakuna. Hakuna. Tafsiri ya ugaidi inakwenda kwa watu wengine kabisa. Nimekuwa nikisema mara nyingi kuwa tafsiri ya ugaidi ni ugaidi. Tafsiri inategemea nani anazungumza nini kuhusu nini. Warusi always Ukraine ni magaidi, licha ya kuwa Urusi wao ndio Walishambulia Ukraine, yani wanaishambulia Ukraine na wamevamia Ukraine and they have, yani wanasema still wapo kwenye war, yani ile vita, wako kwenye vita pande zote mbili, wapo kwenye vita. Lakini tukio lolote likifanywa na Ukraine, Urusi anasema ni tukio la kigaidi. Na tukio likifanywa na Urusi ndani ya Ukraine linahesabika kuwa ni tukio la kigaidi. Sasa ugaidi ni nini? Ndio narudi kuwa watu wanaandamana dhidi ya uhalifu, dhidi ya kitu kingine, na wao wanapigwa brush kuwa hawa ni magaidi. Tafsiri ya ugaidi ni nini? Gaidi ni nani? Ndio maana naposema mimi, mtu anapoweka comment ya kusema huyu ni gaidi, tunakomesha ugaidi, hajielewi, haelewi, hajui. Kwa sababu hata ukimuuliza gaidi ni nini, yani gaidi ni nani, hawezi akakwambia gaidi nani, terrorism. Yani ni nani, yukoje, anafanyaje? Ni nani? Sasa shambulizi hili limetokea, taarifa ya Shin Bet inasema kuwa washambuliaji wanatajwa kuwa walitoka Jerusalem Mashariki, eneo la mashariki mwa Jerusalem. Mashariki mwa Jerusalem inakaliwa zaidi na Waarabu. Mashariki mwa Jerusalem inakaliwa zaidi na Waarabu. Chukua kitu kimoja kuwa hivi vifo ni vya watu watano. Shambulizi la watu watano ambalo mtu kaamua kuua. Ni shambulizi ambalo unasema kuwa aliyefanya shambulizi kafanya shambulizi la watu wasio na hatia. Kuna tukio moja lilitokea Marekani, mnakumbuka kama miezi miwili iliyopita, waliuawa Wayahudi wawili nje ya ubalozi nadhani, au ilikuwa kwenye kumbi moja ya maonyesho ya Kiyahudi, walipigwa risasi. Vyombo vyote vya duniani vilizungumza, vyote lawama, mpaka kina Trump wote walizungumza. Sikupenda yale mauaji kibinafsi, yalinikera. Kwa sababu mimi huwa wakati mwingine na misimamo tofauti. Na misimamo yangu tofauti, mimi huwa sipendi kumpa kesi ya mtu nimpe mtu. Mwenye kesi yake ataibeba mwenyewe. Nimekuwa nikizungumza tofauti kuhusu Uyahudi na Uzayuni, navyoweza kutofautisha. Tukio hili limepigwa Jerusalem, limeenda kuua, yani huyo aliyeua alienda kutarget labda Wayahudi. Ni uwe tu Wayahudi. Licha ya kuwa wale wanaofanya uhalifu kule kwenye ukingo wa magharibi wanaweza kuwa ni Wayahudi ambao wanaua, wanafanya nini, lakini wale wamevuka kwenye Uyahudi, wapo kwenye Uzayuni. Wayahudi wengi waliobaki kwenye misingi yao ya dini yao na utashi wao hawafanyi haya yanayofanywa. Na ndio maana nimewaambia kuwa hakuna sauti kubwa Marekani inayopaza sauti kubwa kuhusu kinachofanywa na Israeli zaidi ya sauti ya Wayahudi. Na nimewapa mfano mara kadhaa kuwa nasema kuwa wiki yote imekuwa na maandamano, lakini tunazungumza kuwa maandamano makubwa yaliyopo mashariki, yaliyopo Jerusalem, yaliyopo mashariki ya kati ni maandamano yanayofanyika ndani ya Israeli. Kwa hiyo wanaofanya maandamano ni Wayahudi. Yaani Wayahudi wanapingana na serikali yao. Sasa kama shambulizi hili limeenda kuua watu watano, kwa aliyeenda kuwaua akikusudia tu kuwa anataka kuwaua Wayahudi tu, na yeye anarudia yale yale yanayofanywa na jeshi la Israeli kuua watu wasio na hatia kule. Yaani hana tofauti. Lakini kama target yake itakuwa imewalenga Wazayuni ambao kuwa wao ndio wanaofanya vile, labda inaweza ikawa target sawa, kwa sababu ukisoma Korani 2:178 imeeleza kuhusu kisasi, imeeleza kuhusu nini unatakiwa, nani unatakiwa umpige, yani nani umlenge, yani maelekezo ya vita yamefundishwa. Kwa sababu utasema wale wamechukua kuwa dini inaturuhusu tufanye vile, lakini dini imetoa mwelekeo. Ukisoma Korani 2:178, yani sura ya pili aya ya 178, Korani inasema, enyi mlioamini, mmepewa ruhusa ya kulipa kisasi katika waliouawa, muungwana kwa muungwana, mtumwa kwa mtumwa, mwanamke kwa mwanamke. Sio, umeelewa? Yani haiwezekani, yani aliyeuawa, hiyo Qurani, kama aliuliwa mwanaume basi mnaweza kulipa kwa mwanaume, kama aliuawa mwanamke mnaweza mkalipa kwa mwanamke, kama mtumwa alikuwa mnalipa kwa mtumwa, ambaye yani mmeruhusiwa kama walivyo, yani kuwa na wakiacha kukushambulieni basi msifanye zaidi. Qurani inasema yani kama wao wamestop basi nyinyi msiwashambulie, lakini msiende nyinyi kuanzisha mpaka pale mtapoanzishiwa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi napingana na haya mauaji licha ya kuwa yametokea Jerusalem. Sijui target ni nani aliyelengwa.
Je, ni aliyehusika katika yale yanayoendelea au kwa sababu ni ndugu yao wa upande wa pili huko? No, unakuwa sio sahihi, kwa sababu Wayahudi wa ndani ya Israeli wamekuwa na vita kubwa mno na serikali yao. Wayahudi, na kusudia mnielewe, Wayahudi